Straight kabisa ni mlango,
Mhm.
Yes.
the main door.
Yes.
Nitoka kwa hiyo corridor jo nikiwa ndethe jo.
Mm. Mm.
Alafu the main time pia raya yangu ilikuwa inafungua mlango jo.
Eh,
Mm.
oh.
You guy, nilipiga U-turn ingine.
Hiyo walikuwa wanataka kushirikiana hiyo.
But hiyo raya vile inaruka hiyo wall. Kadwafa achikile kadwafa kanakimbia.
You guy, hiyo si content creator.
Iko Nini.
Iko nene.
Ekonene.
Episode 468, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Hapo nimesema not notification instead of no notification, and I guess the reason is kuna hii raya isiyo ya kawaida inaitwa Ian.
Yeah.
Ilikuwa inatuonea last week, tulikuwa tunasema kuwa tunaharisha, najua.
Mm.
You couldn't get your
Najua hiyo kuharisha, najua nimetoa wapi jo?
Mm.
Nilikwambia
ulisema ni side ya mama eh?
saidia mama, unajua waga na watu wa Kiswahili sanifu.
Eh.
Mhm.
Mm.
Yeah, so nasikia hizo ati unaharisha.
Mm.
Yeah.
Okay, Kiswahili sanifu jo pale mnajua mimi niko Kiswahili si mdomo chetu. So you get unaharisha.
Ah.
You guy Joe, ni
Ulikula nini jo?
Alituchekelea you guy, wacha akapitie.
Jo, kumbe
Unajua nilikuwa nasema last week naona hii raia inacheka, najua kila nyani na siku yake.
eh.
Alafu unajua ni kwa nini?
Eh?
We Rapcha juu the whole reason behind ya kuhara.
Aha. Mm.
Sisi wawili, we are his elders.
Aha.
He wears a cap around us.
Yeah.
I cast him. Mi ndio nilimcast, nilimwambia mtoto huyu
You guy.
Eh.
utajionea mengi.
Hauna heshima kwa wazee. Mm.
So hiyo amekuwa kiharisha kutoka lini?
You guy, Joe. I don't know. On Sunday tulikuwa na like get together ya age mates eh? Na kuanga nayo like after some period of time. But it was normal, ni ile tu kuchinja mbuzi, that's all. So I don't know what I ate.
Sio mbuzi.
Mm?
Mlichinja mbuzi
Eh.
I you guy.
Eh?
na ilipikwa aje? Si maybe ile raya
Ah, umeanza ku
No, the same way.
iko inawapikia.
It's not the first time.
ni vile ameanza kuzeeka vitu, unajua
Yeah?
It's not the first time.
ukizeeka chakula zinaanza.
I don't know. Because on Saturday night nili have njiva na kangwete. So sikula anything mpaka sasa now Sunday mchana. So now Sunday mchana ilikuwaga tu ni hiyo. Sunday usiku of course, because it was like late late lunch, I was too full, sikula anything on Sunday night. Monday nilikuwa na my in-laws, my grandmother nani, wa wife alikuwa amekam kutu visit. So kudishi tu hivi, you guys, unajua hata nitafuta nini? Nitafuta choo ingine yenye hata si karibu na kejani, you guys. Juu sikuwa nataka kuchachisha, you guys.
Rapcha.
Yeah. Mm?
Chaiko karibu na kieja inaitangwa bungu. Hii raha ile inatukwa bungu.
You guys.
Hata nilikuwa nataka kumuuliza alitumia nini, sababu maeria kaa hizo inakuga ni green tissue.
Hii kumbe ni raha ya kupiela pap.
Si unaimezea iga.
You guys,
Yeah.
Ulitumia green tissue ama?
We. But sasa now kufika hapo nilikuwa naenda na nini maombolezi fulani.
Hii ni raha ya kupiele pap. Yeah.
Aha.
Nilikuwa naenda mother beshte yangu alikuwa amepass. So tulikuwa naenda group ya choir.
Mhm.
Ai, kufika hapo niko like I thought nilipap pap ni ama nili
Kupap ama ni
epap nili pielo.
Kopiela, kopiela.
oh, kupiele pap.
I thought I had done that.
Yeah.
Unajua sasa ikikuja
Ah, eh.
Kupielo pap ni nje.
Mm.
you guys, unajua ikiwa ukireceive your notification mara ya pili ni unajuanga hapa ni danger, you guys.
Mm.
Alafu unajua kuna vile you feel ni kama ni katumbo kana kuuma.
Mm.
And then pale all vitu zote zina get loose.
Mm.
So now Tuesday you can ni kwanza ngware.
Mm.
Ni kula kitu.
Cho.
Kula kitu cho, kitu cho.
Mm.
That was the whole nini. Mpaka nini kulikuwa na burning sensation.
Yeah.
Unajua ilibidi hata nimechamba na maji baridi eh.
Mm.
Yeah. Oh.
Pale walikuwa na wakanari jo.
Mm.
Mpaka nikaanza kuonea victims wa Diddy huruma.
Yeah, because you know the baby oil is yeah.
We. But funny thing ilikuwa ni mimi na dota yangu.
Ala.
Yeah.
Mi si nilikwambia tuligo through the same shit.
Yeah.
Mm.
Like si tulitoka Malindi, kupari na Wahindi.
You guys soft life.
Ikawaje hiyo ngoma?
Ah, sijui.
Okay. Kuna ngoma inaitwa Malindi ya msanii anaitwa Mvua, ngoma kali sana.
Mm.
So tukitoka Malindi kuna tuliambia udere tupitisha pahali tudishi.
Yes.
And this is the place tunafikiria tulishangaa. Niyo place. Sasa vile tulikuja kwa tuna harasi wote jo. Like mpaka nakumbuka dota wangu akijoke ati vile kuna the what family and the what family, si ni the diarrhea family.
Mm.
So ilibidi tutake nini fulani hapo, hizi ma vials za kudiarrhea.
Mm-hmm.
Unazijua? Kuna vials za kudiarrhea jo.
Mm-mm. Really?
Kuna choka inaitwa choka.
Yeah, ndio zikasaidia sana.
Ah.
Wacha nione jo zinaitwa nini jo.
Mm.
Utafikiria jo nimelipwa hiyo do.
Ah. But yangu I think kuna hii sinacheki mtura ya kisapere, I think walieka blood.
Mm. Mm. Oh, awe upatanagi na blood?
Juu blood sometimes naweza patana nayo, but sijui, I don't know, something just went wrong.
Mm.
But you guy nini Sato nilipewa nini?
Yeah.
Wife alikuwa na thao. Nikamwambia badala anitumie nipatie cash.
Yeah.
So I think nilieka mfuko ya nyuma, nikitoa simu I think nikaiangusha you guy.
Nini thao?
Thao jo.
Mm.
Yeah.
Imagine, nika the last time nilipoteza do.
So chikigi.
Najua kalikuuma mbaya.
Na sija handle cash.
Eh?
I don't handle cash cause ya vitu kama hizo.
Eh.
Mboga tu ni raha ya SMS, hata kama ni kutuma 20 bob.
Eh.
Iko wapi?
Eh.
Ah, era ya nini ya M-Pesa.
Mm.
You guy jo. Unajua nilisahau, unajua sijazoea.
Mm.
Nilisahau niko na hiyo do. You guy iliniuma.
Mm. Mm.
So I don't think ni kitu nilikula ni hiyo thao.
Oh, eh.
So hiyo nini? Cause hiyo nini, hiyo vial inaitwa Enterogermina.
Vile. Yeah.
Enterogermina. So ni probiotics. So probiotics zinasaidia tumbo yako kurecover. You understand?
Yes.
Like ile vitu zote zilikuwa go through. So ilikuwa hizo nini, hizo ndio tulichukua. But hii story yako imeniremind jo, kuna raya fulani pia kama wewe tu.
Mm. Mm.
Ile iliamua kwenda kukunya kwa, but hii haikuwa Kenya.
Mm.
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 Iliamua kwenda kunya huko nini? Kwa Achimota Forest Reserve. Unaweza angalia Achimota Forest Reserve iko wapi? So Achimota Forest Reserve imeandikwa no entry without permit, no defecation, no dumping of refuse jo. So hii raya jo ati ilipatikana ikikunia huko jo. So ndacheki vile ilipitishwa.
No defecation.
No dumping of refuse.
No.
Hwɛ na wohwɛ aboa ba wasɛ video no.
Sorry.
Wohwɛ no bi ma wɔn. Service Division.
But I have division.
Achimota Forest Reserve.
I just want to reserve.
No entry without permit.
No entry without permit.
No defecation.
No defecation.
No dumping of refuse.
No dumping of refuse.
Hwɛ na wohwɛ aboa.
Oh, bless you.
Wasɛ video no bi mu. Saa yɛn nsa nhyɛ aseɛ. Mese mɛnhwɛ ha.
You.
Hwɛ board no so, hwɛ board no so.
Huko Achimota sijui.
Hiyo raia inalia ni nini?
Achimota lazima ikuwe ni huko Magana kwa sababu anaongea Kizungu.
Ni Ghana.
Mm.
Ni Ghana.
Anaongea Kizungu jo. So ni notification.
Okay.
So hii raya ilipatikana.
No shitting around here.
And we are not shitting.
You guy, lakini sasa unajua kwa forest wanafaa kuachilia
Yeah, jo, kwa forest jo, cause
Yeah, Joe.
fertilizer ka maintain mbaya.
si ndio kusikitu inanikatia pia mimi ni hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Like kwa forest kawa wanyama wote wana nini, wanakunia.
Eh, wanakata weight hapo.
Kama wild berries, unajua pia sisi tushaichangia nini?
Mm. Mm.
Tushaichangia in, seed dispersal.
Yeah.
Mm.
Yeah, kama hizo mapera zenye ulikuwa niambia ati they just grow anywhere by the roadside.
Ah.
Eh? Yeah, those are your ancestors, you.
Mi naye watu wanajua mi ni Nyabendu fam. Unajua Nyabendu you guy? Nyabendu unazimezea?
Zi.
Tulikuwa tunazikula, zilikuwa ni tudogo twa purple. Twingi twa purple. Hizo nimeziplant kwa mto ya Mathare you guy.
Yeah.
Niko na shamba ya kaa eka moja. Because hizo pia ni kama mapera. Zilikuwa zinamea kumea. Ukiona mahali zimemea,
Yeah.
Eh, unajua kulikuwa na agents, kulikuwa na agents of seed dispersal.
jua watu wamefanya. You guy hujui hizo nyabendu you guy.
Yeah.
Zizi.
Mm-mm.
Zilikuwa gani tudogo na ni twa purple. Sikuwa unatumezea.
Tunakaa tu berries.
Tu berries tudogo, twa purple, tutamu mbaya.
Oh. Wewe ndio ulikuwa unaziferi sasa.
So
Yeah.
nini mbegu yake ni ngumu kama mawe.
Yeah.
So bado ushinde ukifanya hivi ukitema na ni tudogo zinaenda
Eh, unazitunyonya tu hivi kama unatumeza. Okay.
after kitu kama 3 months ukienda ile area yenye ulikuwa umetembelea
Yeah, but
Mm.
unaona seedlings.
Ah. But it can't be the mbuzi because the si unajua si ati
umeanza kunini?
Eh?
daughter yangu pia alihave mbuzi.
Eh. Mm.
But you have, I don't know what was happening.
Mm.
I don't know what's happening.
Zi, mi, hii story kile ira yana sahau. Hizi raya mostly hutupikia hizi vitu zinakuwaga hazinaga etiquette.
Mm.
Utapata pale mko nyama inaiva saa ngapi?
Ndio nasema the
Sema unaenda hivi kwa raya unapata kuna matako. Kwa hiyo jamaa, hiyo, chukua.
Imebaki kidogo. Alafu ila yeye inashindwa ina haraka kwa nini?
Eh, ni ujinga.
Kumbe ulikula mavi literally.
Kama kuna raya nini Githeri, nakumbuka kuna raya fulani ya hoteli karibu waone waliangusha taksini kwa dondo.
Mm. Ukiwa unajua taxi ni nini?
Ah.
Of course.
Mm. Aliangusha taksini.
Si ya veve hiyo.
Mm.
Yeah.
Alikuwa tu sinajua tu hizi hoteli za kiraya.
Ah.
Bana raya iko na iko wera. So I think aliuma ka piece kadogo. So raya imeletwa ile, hey, kwani mmeweka sukuma leo?
Damn.
Ndio sasa unajua raya yenyewe
Mimi nilikuwa nafikiri kuna chapo huko kwa kitchen na watu wanawaka kwa kitchen.
Eh,
hii raya yenyewe hata I think ni wale wasetu. I think ni raya ya ocha. Iko inajua vako za veve na nini.
eh.
Ndio raya mwingine akamwambia hiyo ni miraa bana. Nitakula miraa. Hiyo si sukuma.
Hiyo ni serious jo. Wow, okay.
Na hiyo taksi unajua ikitoka hapo inakaanga kinyesi ya ng'ombe.
You guys, watu waliamka na yeye, tunakula nini hapa? Unajua tu once ionekane kwa sahani moja.
Hiyo ni serious jo. Yeah, but wacha saa tubonge juu ya vitu kadhaa zile zime happen.
Ah, yeah, that was the weekend, you guys. Eh? Yeah.
So kuna hii video ilikuwa inasemekana ni okay, what, I think tuanze na Ujakani. So Ujakani, of course, this past weekend kulikuwa na Madaraka Day.
Yes. Mm.
Na saa hizi tunajua tuko kwa serikali. So sisi kama watu wa serikali tuliamua lazima tuende tuone Samoei.
Mm.
So raya zilibaki zimejaa hiyo place ya Samoei.
Mm-hmm.
Inasemekana zilikuwa zinalipwa. Zilikuwa zimepromisiwa 2,000, but I think maybe zilienda maybe na Songovo.
Mm.
But raya zilitokea kwa wingi. So kuna hii video ilinibamba kwa zilikuwa ni raya fulani inapanda wall. Alafu wajua ni ile, hii ni ile kupanda wall ya kama hujaifanya utafikiria ni rahisi, but hii kitu ina need fitness fulani.
Mm. Inaka Wall of Jericho, eh?
Yeah, ina need fitness fulani cause by accident uki make two mistake ukuwe hauwezi panda, utabaki umejua haujui jo.
Mm.
Najua ukiachilia kamba pia unaweza utakata kamba ama utafanya.
Unaweza uma the same kamba.
Yeah, jo. Chachekira ya.
Ba wariti ni idhi owuondo waidhi sarach. Ywa. Warwakie TikTok.
Tunangoja upande ndio sisi tupande.
Ai.
Sarach sana mbaya. Yeah.
Oh, kuna raha zingine nyuma.
Yeah.
Na hiyo kamba ni more fire.
Yeah, mimi siwezi.
Yeah.
Huh?
Ba ywa ywaya. Eh, ifuyo.
I think ira inasema zimelipwa so mbili jo.
Ah. Ni so mbili.
Yeah, you can ni so mbili. Wacha nisikize hiyo part vizuri.
Mia rio.
Yeah, usituache, tumepatiwa 200.
200 kik iwewa kigolo mia.
Ah.
Ba ywa ywaya.
Yuaya
Eh, ifuyo.
hiyo place ya Ifuyo ni umefly.
Kiweyo. Ani ne. Ba kik iwe.
Aya, usiachilie, ukiachilia utajua.
Kiwe ani ne. Bas.
Mark Bade ni shika yeye mkono.
Mak bade mak.
Yeah. Alafu hapo Makuye nikishika kichwa yake.
Ah. Oh, umpull up.
Yeah, Raha ilibaki imefika on the other side.
Umpull up.
Ilibaki imefika.
Ah, na Marco Tani hiyo guy ni ama ni jina tu hiyo?
Mark?
Hiyo ni jina ni Mark. But
Oh,
Oh.
ni Mark Otani, nishikilia Otani.
nilikuwa oh, ah.
Yeah, but of course hiyo yake ni jina.
Oh, ni Makotani.
So unacheki jo.
Unajua makuia tena nikajua zinapelekana hivyo.
Yeah.
But you guy hapo hiyo raia ina risk maisha.
Yeah.
Ina risk maisha mbaya nimeona.
You guys jua so mbili jo.
Eh?
Yeah.
Nilikuwa nafikiri hata ni nini jo. Kumbe ni wasee walikuwa wamejaa hivyo. Nikuonyesha vile poverty ni real.
Mm.
Poverty ni real, you guy.
Yeah, wasee walienda hapo juu ya ruabe jo. Una risk life.
Niliona wasee wamelala kwa streets. Si ni hizo video bado za Homa Bay. Wasee walikuwa wamelala kwa streets wanangoja ifunguliwe.
Mm. Mm.
Because I think kama anasema Ruabe ni ile ya mia mia because pesa ya siasa upewagi yote.
Mm.
Yeah.
Mm.
Inakuanga 100 ukiingia, ukitoka kujia 100.
Mm.
Hey, you guys, watu fight ya hizi nini?
Ai, mi nifinyane sa ufinyane the whole day hapo.
Asi unajua nini huko
Ushadungwa so yako.
You guys, sisi ni privileged, you guys.
Ocha? Wewe unajua sina nashindwa msi anaongea nini? Huko hivyo unajua hizo maeria unaweza enda upate watu wa kuchimba hata shamba wanalipwa 80 bob per day.
Kenya hiyo ni privilege.
Unajua hizo area zinakuanga hivyo, you guy.
Yeah.
So mbili wewe unaichukulia hivyo na ni mshahara ya siku 3.
Mm.
Ni mshahara ya siku 3.
Mm.
Ukipata nini poverty ya gone, you guy.
Inakuwaga kuna shida zingine mingi sana huko. Kuna mashida.
Mm.
Yeah, so raya zilibaki zimelala hapo nje.
Raya zikani. Alafu nasikia ati nini saa Sunday kalichacha ilikuwa ati ni Wajaka versus Wasapere on Twitter iga.
You guy kalinuka jo.
Yeah.
Kalinuka because sijui ni kwa nini Wasapere walijam, because time ya Ruto walikuwa wanafanya the same.
Yeah.
Unajua hivyo? Walikuwa wanaenda, in fact, wacha nikukumbushe. Unaona ile time Ruto alikuwa anaapishwa. You guys unajua Wasapere walilala Kasa.
Yeah.
Wale watu wanakumbuka memory poa.
Yeah.
Walilala Kasa. Wale watu wanakumbuka tu vizuri.
Sasa kuna raha zime vile nilicheki hivyo.
Yeah, oh, kumera.
Buda silikuwa ni kumera. Kuna wale mpaka walikuwa wanasema usipoenda Kasa the previous day hautapata kiti. Tunaenda kuwapi. So sioni wanajamii wajaka nini. Wako tu sema.
Yeah. But Kenya, I think basi Ruto anatumia uchawi jo, 'cause hii kupendwa yake hii sasa ni uchawi jo.
Eh?
Yeah. But
Eh.
wase walichotewa. Me of course kile najuaga ni poverty leaves you with no dignity, si ndio?
Yeah.
Yes.
So that's why wasota nini inakaa rwabe kwetu inakaa ni upuzi, but kwa sejo ndio kae mi niko nafikiri at least ni sokobole.
In fact kwanza kwa wamama wa huko hivyo, juu nilicheki pale kwa kulala zile mapicha nilikuwa nimeona, wale walikuwa kwa corridor, sasa wale walilala ndio waingie kwa gate, wengi walikuwa ni wamadha.
Oh, okay.
So wamadha si unaona hawezi fanya kitu huyu jamaa anadu. Juu wanaume unaweza kaa mkesho, upande wall ufanye nini.
Yeah.
But mi ile tunajua na hizo vitu huko ocha so mbili jo, hey, si jokes buda, ni pesa mzuri.
Yeah. Alafu talking of poverty ya Gwan, kuna hii video moja ile nilicheki. Hii video ilikuwa ya kutoka maside za Rongai. And kuna raia ilikuwa imeandika hii video, alikuwa ameandikia Nairobi Gossip, si ndio? So alikuwa ameweka zile za "Hi NGC, I hope this helps anyone living in Kinoo. There have been robberies happening in houses. The thieves come through the back door or balcony door. I was robbed Sunday night. He was in my house for over 20 minutes while I was asleep. I've shared the CCTV footage that shows your story." So unacheki raya inavuta joka TV jo. Kakiwa bado na zile miguu. Kalikuwa kamewekelewa kwa TV stand.
Tule tu TV stand. Eh.
Kanavutwa tu vizuri. Alafu raya iko careful cause TV hai face wall, ina face side ingine.
Eh? Eh.
So ka inagonga kitu yote jo ni mgongo jo.
Eh.
Unacheki kanainuliwa pole pole jo.
Na kuna msi alikuwa ndani akamwekea hiyo TV hivyo, si ndio? Oh.
Ndio nashindwa.
Lazima kuna msi alipandia either kwa gate ama alikuwa kwa hao.
Kitu. Oh. Alafu alikuwa anaipitisha through razor.
Hii sasa yeah, kuna hizo mareza hapo.
Kale ka nini ka fence.
Yeah.
Yeah.
Hapa sasa ndio advantage ya ki 65 inch fulani jo, huwezi kishikilia hivi. 'Cause hii inakaa ni either kaa ni kubwa sana ni 43.
I think anaikrakisha pia hapo at the end.
Yeah. Oh, acha tuone vile ina happen. Okay, kwa hii nini inakatika, hii video inakatika, so sijui.
Yeah.
But hii ni serious jo. Hii ni Kinoo jo. Kumbe kuishi Kinoo, kumbe Kinoo ni Keino hii.
You guy, oh, ni Kinoo ama ni Rongai?
Kinoo ni Keino you guy.
Ah, you guy, jo, hizo ni maeria gani? Unaona hizi maeria zenye zinaga police station. Unaona hizi maeria zinatokeaga? Mwambiaga wasee jo. Ukiona esto imeanza juzi, usikimbilie jo. Juu hazinaga makarao bado wamekuwa assigned that jurisdiction.
Lakini you Kinoo iko na police station kubwa sana. Kinoo ni mtaa kitambo.
Yeah.
Hiyo at least naweza kushoni aje.
Unaweza watetea? Ah, lakini unajua wase wamehamia huko wengi sana.
Eh. Yeah.
Maybe wako overwhelmed. Because kitu mu jua, wacha nipatie an example na Gedho. Unajua Gedho ikikama haikuwa na police station, ndio maana kulikuwa na crime.
Oh, jilikuwaga zile ma reserve za nini za CAK.
Because ilikuwa Kasarani. Ilikuwa lazima uende Kasarani.
Yeah.
So makarao wanakwambia sisi unajua tayari tuko naye hizo fika Githurai.
Yeah.
Gedho ikikam haikuwa.
Eh.
So I think Ronga pia ni hivyo sababu stenje.
Hii ni Kinoo you guys,
Oh, eh.
Eh?
si Ronga.
Eh.
At least according to kitu imeandikwa hapa, anyone living in Kinoo, ni Kinoo.
But eh.
You guys unajua Ronga tayari wako na wild animals. I think hizo wild animals ndio saidia security ya Ronga.
Yeah.
Because unaenda kuiba alafu pata na lion.
Yeah.
Unajua? Alafu sasa ikue kakunukia vizuri.
Yeah. Yeah.
Kakunukia.
Yeah, so I think huko at least kuna security. But hapa Kinoo, yani ka TV kana nini hicho?
But nikamkujua pia nini hizi ma police station za Kenya siku hizi hazina gari. Haziko. Yeah. Hata kuna raya moja ilikuwa inatuambia ni karao kwa hizo area za kwetu. Naambia si mwende muongee na hawa wakubwa wetu at least. Eh, unajua sasa hata sahii tukiambiwa ati wanaendanga patrol miguu. By the time umechapa lap moja, usikie nduru area ingine ushabit.
Land Cruiser lakini ziko, si ndio?
Eh?
Land Cruiser ziko.
Unaweza pata iko maybe headquarters za sub county, But haziko hizi police station zingine za mtaa.
Mm.
So unajua usiku wanaambiwanga ati lazima waende patrol.
Oh.
Hii on foot.
Mm, lazima. Mm.
Mm. Mm.
Unajua sana niuliza sasa, si tumeenda kilomita 2, ukisikia nduru na ushachoka unaweza kimbia hii side ingine?
Mm.
Hauwezi. Eh? Hata ukiita backup stage hakuna hata response yenye inakuja na vehicle.
Oh. Mm.
Hakuna. Ana ni kiraya hivyo.
Because ile scandal mujwa, ile scandal mujwa ya Makarao na Mandae ni ya Mbigi kwenda nayo.
Mm.
Mm. So unajua Mbigi waga wanazama na hiyo Land Cruiser.
Yeah.
Anaenda tu nayo mtaa.
Oh, anaacha hizi raya bila
Na mtapiga patrol mpaka kesho asubuhi. Ama unapata ameenda nayo date mtu.
eh.
Amemeet dem you guy pale nje ya nini Land Cruiser Kayole police station. Na ako Thika Road, unashinda inadu nini huko?
Eh.
Kumbe OCS ameenda date.
Eh.
Outside his jurisdiction.
Eh?
Eh.
Lakini
Now you can't write jurisdiction without dick, eh?
Another dick.
Okay.
yeah.
So kuna places kuna insecurity sana.
But
So
Na huyu msee anaonyeshwa hii kitu alikuwa amelala ama.
ye mwenyewe alikuwa amelala. Ye mwenyewe ndiye ameshare hiyo CCTV.
mm,
Anasema hiyo raya ilikuwa kwa keja yake for 20 minutes.
mm,
So hii raya ndio ilikuwa ndani.
mm,
Alafu ikakaa ikaifunga na kamba. Kuna reason maybe iliamua itapita nayo kwa gate. Maybe yako kwako kawola kuna watu wanaweza ona.
mm,
So I think that's why hakuwa ameamua kupitia kwa gate. So ikaifunga na kamba alafu ikaenda hivi. Na hao hizi wa Kenya wameanza kuwa na impunity. Because nakumbuka majuzi kulikuwa na ile raya iliingiza mkono na hakuna kitu ilifanyikia.
mm, mm,
Yeah.
Unakumbuka hiyo raya?
mm, nakumbuka.
Huyu msee alikuwa anashindwa naye na kitu anaangalia. Anaangalia through window, niko like, why are you not rehabilitating him? Kuna kwa na raya kama hiyo States. Hiyo video ya States chuka mshaonaga. Kuna raya uingizaga mkono. Hapo kabuda fulani jo. Waga kana kujia na vitu zinakaa luthkuan jo. Sisi kunafikia na ziko States.
Oh, eh.
Raga, raga.
Eh, eh.
Unatandika hiyo mkono.
Alafu unajua majuu, unajua unakuanga na very sophisticated tools, eh.
Yeah.
Unajua ushaicheki hata hii gun yenye ya kunail, yenye you shoot nails.
Mm.
Yeah, hiyo inakuwaga serious.
Eh.
Huh?
You guy, kama tuseme
Yeah, hiyo inaweza kudedisha. Alafu hiyo utandikwe vizuri.
Mm.
yeah, kuna area
Yeah.
Hiyo on.
angeweka tu nini, angeweka tu hiyo mkono, angekuwa easily identifiable.
Mm, mm, mm.
Yeah.
Kwa like we're just looking for someone ako na misumari tano kwa mkono.
Kwa mkono.
Yeah.
Ah, lakini hizo huyo ni mwizi mjinga because kuingiza mkono kwa nyumba ya mtu na hujui kaa ako ndani. Ah, hiyo inaonyeshana tu hutaki mkono yako. Sababu Wakenya seme waizi wamekuwa na guts na Wakenya pia wamefika mahali penye I think wamechoka tu na mob justice. Umeona siku hizi hakunaga mob justice, you guy.
Yeah.
Wamechoka tu na kupiga madingo.
Yeah, hakuna mob justice gani you guys.
Oh, no, you guy.
Tulibonga hapa majuzi juu ya raya ilikuwa imetandikwa mob justice.
You guy.
Mm.
Kumbuka ile raya iko ile raya tulikuwa tunasema hakuna mbrr.
Ah.
Yeah.
Raya ilikuwa imetandikwa.
Oh, ile ilikuwa imefura.
Imefura mpaka inauliza kuna mbrr, iko zi hakuna mbrr.
Yeah. I don't think energy ya mob justice ishaikuwa transferred.
Inaweza isha hiyo.
Eh, haijaisha.
Bado ime maintain.
Hiyo bado iko.
Eh,
Ah, kama okay, tuseme tu kama ni mwizi, do not tempt fate.
wacha tuseme inalingana basi na mahali umeshikiwa.
Tuseme tu kama ni mwizi.
Eh, eh,
Yeah. Usitempt fate.
Don't tempt the mob.
Ukipatikana. Ukipatikana utakubali.
Yeah.
Yeah. But
juu kama mtu anaweza ingiza mkono na uko kwa nyumba, you guy, hizo ni wako gani? Mhm. Mm.
Lakini mi naweza fall victim to that, you guy.
Mm.
Unajua siku hizi nakaokota serious.
Gani au
Zile time, of course, I think ukieje approaching hii miaka yenu, I think usingizi inaendanga ikilost. Si ndio? So kitambo ningekuwa aware.
Eh.
Any slight noise nini vitu kaa hizo, nilikuwa nasema kuna walala hai hoi na hey.
Mm. Aya, nalala he.
You guy, nilikuwa walala hey, mimi nilikuwa like nani huyo?
Mm. Eh.
But sasa you guys, guy nikakaokota the few hours zenye nimekaokota.
Unakaokota mbaya.
Yeah.
I'm knocked out serious. So msee anaweza ingia chukue everything. Yeah, asubuhi naamka tu like what's happening?
Because pia mi waga the same. Alafu sasa siku hizi kuna vile nilidiscover, I think nishai mention hapa, nilidiscover kitu inaitwa magnesium, you guy. So kuna times musahau kuichukua. But so nimekuwa nikichukua tu magnesium ikiwa peke yake, magnesium ikiwa peke yake. Majuzi nikacheki yule demo wa fitness yule anaitwa, yule anaitwa Evil Health. Alikuwa ameandika vile yeye sasa yeye make sure ametake zinc na magnesium. You guys, zinc na magnesium zikiingia kwa system unalalaga for 4-4. Unaamka zile za So nakumbuka kama like ilikuwa when Tuesday night nimezichapa hizo mbili.
Wednesday nimeamka, nakumbuka nikienda kwa choo, mwaga ni msee, nikishaamka nimeamka.
Mm.
Nenda kwa choo nikanyora, alafu bado na feel tu niko sleep. Hii ni around 9.
Mm.
Kena nikajirusha kwa kitanda tena.
Mm.
Niko nashtukia huko ma 11:30 ndio naamka jo.
Mm.
Inakutandika vizuri, unalala.
Mm.
Yeah, you guy, kuna chakula ina kama ancestors wetu walikuwa nakula huko siku za kwanza ndio walale, zile si tulistop kutumia.
Mm.
Yeah.
Mm.
So
Oh.
Mm.
Nitajaribu hiyo magnesium you guy.
Pia mimi jo. Mm.
Hayo magnesium inanipeleka vizuri sana.
Nitakajaribu nikameze. Si ni hizi za kubuy tu kwa shop ma tablet.
Hizo supplements, eh?
Mm.
Ni supplements.
So unakachapa what time? Ukishaamka.
Ukijua tu unaenda kudoze, si ni ya kusaidia kulala, si ya nini.
Mm.
Ukijua unataka kwenda kulala, maybe muchukuaga tu literally na kunywa hivyo, alafu naenda kwa bed.
Mm.
So nikibaki nimeenda pale, naenda up nimelala kabisa. Yeah. So ni hivyo. So
So we hope you live in a secure area.
Mm.
yeah, you guy.
Mm.
But hii area pia waga serious 'cause kuna mpantre fulani wasee waliingia through balcony. Kuzoja wengi wetu hatufungagi balcony do.
Mm.
Ushai notice?
Mm. Mm.
Mm-hmm.
Hii mlango ya balcony wasee huachaga tu.
Mm.
Kuna nini aliingia through balcony jo?
Mm.
Mm.
Kampantre fulani.
Mm.
Nini wase kwa hawa ya kipandre wakabaki wamewadidisha.
Mm.
Yeah, walikuwa wanakuja mtu mmoja specific. So aliingia through balcony, pap, katandikwa risasi, alafu wakaishia.
When?
Ilikuwa maybe last year or last year but one.
Ah.
Yeah. Yeah, hapa ni serious. Hii mlango unafaa kuifunga jo. Unajua watu wengi sana, niko sure saa hizi utapata kila mtu funga main door, but balcony hatufungagi.
Okay. Mm. Mm.
So especially ukiwa first floor, unajua place msana za panda.
Yeah.
Ukiwa huko coast, uko like unaishi the new pipeline huko ma 12th floor, hiyo si lazima ujali.
Mm. Oh. Yeah. Unajua siku hizi, unajua vitu zinaibua saa hii you guy. Eh? Hata si electronics. Duvet.
Yeah.
Duvet zinatembea you guy. 'Cause unajua saa hii ni msimu you guy.
Mm.
Eh?
Oh.
Na duvet unajua ni expensive, eh?
Mm.
Tuseme hata uibue duvet, unajua tena itakutoa time ya kwenda kutafuta ingine, and then you have to separate with like 25 to 3,000. Check.
Mm.
You guy. Siku hizi wanaalika duvet na Uganda. Man on you guy. Eh?
Alafu hiyo wizi ya nini?
Sahii ni hot cake.
Hiyo wizi ya mahao imerudi. Acha niseme mtaa mahali mukua.
Mm.
Si nilikutolea story, alafu inafanywa na madem.
Yeah.
Kuna dem alibambu, waliona mob justice, watu wataki.
Yes, nilikuwa nashindwa,
Na wewe ndio unasema
Ah.
juzi nilikuwa nasema mob justice imeisha.
mob justice imeisha.
Ah?
Yeah.
Ama ni ya wanaume ndio imeisha?
Ya wanaume.
Mm.
Nini? Kale kawizi ka 90s.
Mm.
Kale ka unakuja kwa hao unapata ni hall.
Radio.
Ndio kumeenda.
Kitambo ilikuwaga hivyo.
Unaanza kuuliza majirani. Ndugu, tumekuwa tukiishi hapa.
Nini imefanyika jo? Yeah. So uko US na unatry kutuma do Kenya, baki umetumia LemFi. Na reason ya kutumia LemFi ni LemFi inakupatia the highest exchange rates. Alafu apart from that, juu ya LemFi unaweza baki umetuma $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week. Ama unaweza tuma $32,000 in one month. Hiyo ni up to 4 million shillings in one month. Na ni simple kabisa. LemFi app unaweza baki umeipata kwa App Store na pia unaweza ipata kwa Google Play. Another reason ya kusign up kwa LemFi ni wewe ni Iko Nini fan na umekuwa ukishindwa nizaje support Iko Nini? Naweza support aje asi? Kuna vile saizi jo mfuko ni mbaya. Lakini I need kutumia mother dose, so siwezi tumia Iko Nini chochote. Kuna a very easy way ili unaweza kill two birds with one stone. Support your family na pia support Iko Nini. Na unafanyaje hivyo? Unabaki ume sign up to LemFi using our QR code. Baki umescan QR code. Kama si hivyo, ubaki umetumia the link ile tumeseti kwa description. Na usisahau the first $100 ile utatuma, we mwenyewe utapata $20 cashback. Alafu sisi juu tumekurefer, pia sisi tutapata $20. Unacheki, utakuwa umesupport Iko Nini, ndio tuendelee kukupatia the conversations that you like. Na pia kitu inabamba kabisa ni saizi kuna vile LemFi ina support both M-Pesa paybill numbers na till numbers. Inamaanisha unaweza baki umelipia madhako internet ukiwa majuu, unaweza mlipia stima bado ukiwa majuu, unaweza make sure that madhako iko both connected na pia keja yake iko lit up. Na hiyo ni courtesy of LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini. Kozi hii umefanya nikakumbuka hii video kwa tunasema inaanza na hii raya.
Eh.
Hii raya iko na carpet ya velvet.
Mm.
Mm?
Alafu sasa ndio sijui carpet nini, but inaka hizi
Mm.
Yes.
flurry whatever.
Uh-huh.
Then sasa ndio inaenda unachikira ina kuchungulia kwa mlango,
Mm.
Mm.
inabaki imecheki, utacheki ira inakuja kwa corridor, kabla inaingiza tu mkono kwa mlango.
Mm.
Mm.
Unacheki. Alafu unajua uzuri wa light ni light comes from the object to the eye. So ira ikiwa nje ikuoni.
Mm.
Mm.
Unaweza cheki tu haioni. Alafu utaona ikienda hivyo hiyo enda kwa mother.
Mm.
Cheki mkono iko hapo. Umse hakuna kitu yote anadu.
Mm.
Mi mkono jo. Hii.
Mm. Unajua hata hiyo
Ira ya saizi ingekuwa iko therapy bado.
Mm.
Yeah. Alafu unaweza igonga vile Rapture kwa sababu mkono inafura. Unaweza igonga mkono ifure mpaka ibaki huko ndani kwanza.
Mpaka ishindwe.
Ishindwe kutoka.
Ishinde kutoka.
Mm.
Na hata kama si hivyo, ukigongwa vizuri ile shock itafanya utashindwa kupull mkono. Unajua hivyo?
Mm. Ile drrrr,
Like energy yote ndio ikuprotect.
Mm.
Alafu unaweza cheki hapo kuna mother fulani kwa stairs. Kuna mother kwa stairs. Huo mother ndio mpatia, yeye ndio mpatiaga kichuma cha kutumia.
Oh, yes.
Yeah, so nachikigira ya huo mother anashuka, alafu anakam wana collaborate.
Hiyo chuma you guy.
Alafu kitu yote ile unaiba kwa neighborhood kaa hii si worth your life. Unajua hivyo?
Angeingia angechukua, tuseme ume break in, wewe ni mwizi. Ile kitu unaweza toka nayo swiftly maybe ni microwave. TV hata by the time unang'oa TV kwa ukuta kuna ka mechanism ina involve hapo.
Yeah.
Mm.
So hiyo chuma unasema mother anampatilishia ni ile makasi ya kukata padi.
Oh, ya kukata nini?
Mm.
Huyu msee hii time yote aliachaje hii raya jo?
Yes.
Hii raya jo inafaa kujua
Yeah.
Ilifungua.
tu. Ilienda up ime give up. Alafu unachekikisha na huo mother. Huyu msee alikuwa na check tu. Maybe alikuwa anataka kuona security system yake. Mimi najua naweza fungua mlango niko tafuteni Yesu Kristo the next time inamaliza nyinyi wote. Yeah, unacheki tu hiyo raya ili nini but
Eh, alimwachia. Huo ni Mkenya mzuri. Huo msee angepata mtu mbaya ingekuwa siku yake ya mwisho.
yeah.
Aingiza mkono alafu apate wewe pia uko na pliers.
Weapons of mass destruction.
Uko na pliers. Unajua?
You guy jo. Watu hapa Nairobi wanakuanga wamejami jo. Mimi niliogopaga time ya post election jo. Chini ya kitanda kuna sururu, panga.
Alafu unajua hapo swali ni raya ukishika mkono itapiga nduru, kusikipiga nduru sasa ina alert kila mtu.
Eh.
So kunaweza kuwa na kitu kama nyundo hivi alafu sasa ushike mkono. Alafu sasa ndio uanze kugonga ile mkono nyundo.
Mm. Unajua ukishika hiyo mkono alafu uitwist vile atakaa hivi, haezi toa. Anaweza toa tu ikiwa hivi. Lakini once umeitwist hivi,
Alafu unasema sasa wewe alafu unaitolea gani?
Hawezi piga nduru.
eh, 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 Tuma!
Ingia kwa M-Pesa, tuma pesa. Tuma pesa kwa M-Pesa. You guy unatandika hiyo mkono vizuri jo.
Eh,
Hata
Ule mother ataiacha hapo.
eh,
Alafu inakaa ni ya couple jo, ni ya thieving couple.
yeah.
Unajua hivyo?
eh, ina.
Bonnie and Clyde, you guy.
Ne, ni Bonnie and Hair. Oh. Bonnie and Clyde, eh? Yeah, jo, so kuna hiyo thievery.
'Cause
But
Ah,
hizi unaona wenye walikuwa na zapu hapa tao.
mm, mm.
yeah, walikuwa wanapiga nduru jo.
By the time unajua ukipiga nduru na ni mwizi. Umetolewa character.
Ah,
Yeah, umetolewa kara kujua
Umerudi ba.
ah.
inafaa kuwa as stealth as a thief. Stealthily. Zile, ule mwalalo alikuwa anatandika hiyo nini? Wana zzz.
Mm,
Achikila piga nduru. Yeah. Mpaka kuna wale karibu agongwe na gari jo.
mm,
Yeah, hiyo stima waga ni serious. Hata hiyo raya uitandike tu stima mzuri.
ah.
Alafu unajileta unateremka huko, kujeni tena next time na huo nyinyi yote. Raya zimetoka hapo mbio sana.
Mm.
Yeah.
But hiyo inakaa zile plot zinakuwaga idle mbaya.
Yeah.
Walikuwa wamesoma hiyo plot kabisa.
Yeah.
But mi sikudanganyi.
Kabisa kabisa. Mm,
Hakuna anything unaweza steal kwa keja kama hiyo ile ni worth your life.
Yenye ni worth it.
mm,
'Cause kile kitu ina happen ni kuna hizi ma neighborhoods, hizi makina Makaren, makina nini. Kama unaweza kuwa na ujanja ya kuingia places kaa hizo. Alafu mkakayo kuna time kuna raya ziko za rob celebrity houses Hollywood. Ina make sense.
Ah.
'Cause unaweza ingia pale.
Jury.
Yeah, unaweza ingia pale upate wale ni wasee.
Unless uingia Sonko you just
Umeingia cheki.
Ah?
Cheki.
Mm,
Umeingia kwa keja alafu unapata raya.
mm,
Kuna poster imeandikwa wanted by Interpol. Kwa hiyo ni nani? Alafu unapita hivi unaona tanks kadhaa.
mm, mm.
Oh, huku ni kwa watagi. Ige, waita unapiga hii corridor ingine.
Ah.
Kuna ka 10 million kako kwa meza. Unacheki kusraeka hizo ukipdo kwa hao.
Madolari. Yes. Kama Sonko. Sonko si alituonyesha ako na kwa safe.
Yeah.
Wote hata Babu Owino walituonesha.
Lakini usiibe anything jewelry ya
Mm.
Yeah.
Sonko.
Mm.
Utakuwa shocked.
Yeah, hiyo itakuwa nini. But so hakuna kitu yote kwa hizo houses that's worth your life.
Ah, my imbokta. Mm. Mm.
Like utatandikwa ukipatikana.
Yeah.
Oh boy alikuwa mzuri sana.
Alikuwa mzuri. Unaweza pata kwanza vile nimeona alienda na akarudi. Unaweza pata raia inaekelea tu maji moto kwa gas.
Mm. Mm.
Inakungoja hiyo. You
Mm.
Yeah.
guy inaosha hiyo mkono style ingine.
Yes. Utakubali.
Ama inatoa zile vako za madingo wa kitambo. Unajua madingo wa kitambo walikuwa waduaje you guy?
Mm.
Walikuwa wanatumia pasi jo.
Mm.
Mm. Walikuwa wanatishia wamadha na pasi. Akiingia kwa hao kapasi kanawekwa kwa moto. Alafu naambiwa sasa unataka namna gani? Utatupatia mali ziko.
Mm.
Mm.
Yeah.
Mm.
Eh.
Yeah, 'cause mi naweza kuwa, mi ingekuwa funzo kwa wengine na pia nikuwe funzo kwa wengine. Hii kitu sikuwa najua kaa ni content creation ama z, but kuna hii video niliona kwa Twitter ilikuwa too funny. So ni raya fulani inatembea na kadwarf, alafu nikawa nataka kuingia kwa
Oh, in action.
Eh.
kabush, yeah, nikaa
Eh. Eh.
wako ready kudo action.
Wako
So sijui kaa ni content creation ama z, but hiyo raya vile inaruka hiyo wall.
You guy walikuwa wanataka kushirikiana hivi.
Kadwarf achikile kadwarf kanakimbia.
You guy, hiyo si content creator.
Igene lazima niulize, sisi watu wale tuko normal height, is there a height we are not supposed to kumess nayo?
Uh,
'Cause mi nafeel kaa siwezi mess na dwarf. Yeah. Najua like
'Cause inakupatia minor vibes, si ndio?
You guy, hiyo ni
yani but yeah.
Inakupatia minor vibe unless like Rapture unajua
Eh.
Najua ni raya isi ya kawaida.
sha display affection.
Zi. Mi kuna ule nini hoka wa TikTok ule mumu agana mfollow juu agana tuambia in case upate mbilikimo hizi ndio styles.
Mm. Mm.
Because kama jana nilimwangalia akasema ile style ya manzi kuja juu hawawezangi juu mguu zao hazifikangi kwa.
Mm.
Asifikangi chini.
Hazifikangi. So watu wakacomment wakasema, oh, sisi tulikuwa tunafikiria hiyo ndio rahisi kweli.
Yeah. Alafu unajua shida ya dwarf, shida ya dwarf.
Ile nini? Ile cowgirl.
Si ile ya umelala and then manzi amekulali. Akasema hiyo unapataga ameenda sasa ile na linga anataka kuingia amedunda ile side nyingine juu mguu.
Inaitwa cowgirl. Mm. Oh.
Mguu.
Kwa shida ya dwarf pia ni vile niko nasema tu.
Eh?
Au utoe kitu yako alafu yeye mwenyewe akwambia kumbe mna umbilikimo kweli. Hiyo inaweza hurt feelings zako. Unajua hivyo? Yeah, ama uvue tu hivi alafu akwambia, ah, sitaki mtoto mbilikimo. Unaweza shindwa ni gani hizo, but
Oh, ishaipatikana in action. Oh yeah.
kwa keja
Okay.
yangu, ndethe ndethe.
Mm. Mm.
So kuna siku jo Sunday ilikuwa siku yangu ya action. What you gonna do?
Yeah.
Terra Fabulous. So kuna hii siku mimi nafikiria nimefunga mlango. Kumbe sikuwa nimefunga mlango. So nakungalia keja yangu ya Ngara vile ilikuwa na corridor fulani, alafu hiyo corridor ilikuwa na straight kabisa ni mlango, the main door.
Yes. Yes.
Nilitoka kwa hiyo corridor jo nikiwa ndethe jo. Alafu the main time pia raya yangu ilikuwa inafungua mlango jo.
Oh.
You guy nilipiga U-turn ingine mbio huko ndani jo. Hey, guy haikuwa
Ah, yeah, yeah.
Huko umefunga main do.
sikuwa nimefunga main door jo.
You guy ulikuwa na katembe za huko hujafunga.
Ah, you guy
You guy jo, mimi kama kuna kitu ambaye siwezi cheka nayo ni mlango.
weekend jo ilikuwa cheki.
From day one jo.
Yeah.
From day one waga ni mlango.
Yeah.
Na hata nikipata manzi mwenye aulizi kwani ufunge mlango, najua huyu ako na kasoro.
We si panda kitanda. We lifunga mlango.
Hey, zi.
Like,
Zi, unajua kama umetoka hizi maeria za slum, landlord anaweza wapata sema, oh, unasherehekea kwa nyumba yangu na hujalipa.
yeah.
Ndio jalipa rent.
So mlango mi waga niko rada mbaya.
Yeah, so kuna hiyo nini sikuwa najua kama ilikuwa real ama haikuwa real, but I found that to be super funny.
Okay. Mm.
Kabla tuendelee, of course, Friday ni public holiday, ama by the time wasona chiki tunasema kesho.
Mm.
And mna feel nini juu ya hii story? Because Monday ilikuwa public holiday, Friday ni public holiday, so tuko na 3 working days peke yake.
Mm. Hawa nani, si unajua the youth lazima wangepatiwa holiday jo. Unajua ever since we opened the borders za pale north, you guy. Sahii niko sure any event yenye iko kwa kalenda yao, of which kama sisi we enjoy. Unajua Easter iwaga siku tatu. Unajua majua kunanga Easter Monday. Nicheki Twitter fulani, TikTok fulani, mother majua ko like ako in Kenya. And then she was supposed to go to town, sijui ofisi gani. Hey, you guy, rude shock. Ako like, since when did you know, I didn't know us Americans have been robbed off Easter Monday. I don't know, maybe watu wako majua wanaweza konka na hii. But yeah, hii I didn't know it was unajua kama Ramadan tunajuanga process yao, a whole month wamekuwa kiobserve fast.
Yes.
So tunakuanga tuki understand after like hii 30 days, kutakuwa na holiday yao hiyo Eid. But sasa hii you guys nimelearn about it, ile time tunashoot hii podcast.
So hii ni
Idul Adha.
Hii ni Idul Adha.
Idul Adha ni ya?
Idul Adha waga ile ni the festival ya goats ile. Hii ndio kwa time goats ni kibao jo. Magoats kibao
Na kitambo si
Oh, Idul Adha ni go.
zinaguzishwa.
ilikuanga tu moja, ilikuanga tu Idul Fitri.
Yeah, hii Idul Adha think imekuwa ikihappen the past maybe 5 years imekuwa ikihappen. Because mi hii area niko kuna mawalalo wengi sana. So kuna kuwaga na goats kibao.
Okay.
It's like hapa ukipitia huku Friday, you get all utaona tu ni magoats tu zikipita tu.
Kama Yeah.
Yeah, inakuwaga siku yazo ya ku
Oh, you guy, kama imekuwa then hakuna otherwise, you guy.
Idul Adha.
Yeah.
Oh, wacha waendelee.
Wacha kama imekuwa, you guy, wacha washerekee.
Mimi naona wajengwe juu saa sisi tunajengagwa mpaka hata sio siku moja ama mbili. Ikifika DC kuna makampuni zinafunga tarehe 18. Mnaambiwa endeni Christmas. So wacha pia hao wapatiwe siku zao.
Yeah.
Kwanza Christmas ni mbili. That's Chrissy Boxing.
Chris watu patiwa the whole like week.
And then Good Friday.
New Year.
Good Friday and nini?
Easter Monday.
Easter Monday. Those are four. And then New Year's unajua ilikuwa ni siku yenye Yesu alitie. Alitie after a week.
Oh.
Yeah.
Chrissy to New Year's inakuanga ni but I think ni hiyo kusherekea to the beginning of the year
One week.
Alafu
ilikama ikakuwa overtaken by events.
vile umesema nimekumbusha inafaa kuwa Easter Friday na Good Monday.
No, Easter Friday, Good Friday.
Zino nakwambia inafaa kuwa. 'Cause si good ni ile siku ame resurrect.
Si Good Friday.
Yeah.
Okay.
Tunasemaje ni good.
Good man.
Good Friday na you guy go kwa msalaba.
Bad Friday.
That's a bad Friday.
Actually ni Easter, ni Easter, ni Friday na Sunday.
That's a bad one.
Sato ndio kunaga hiyo. So you guy, ni ile watu wa gava ndio wamesherekea you.
Anafaa kuwa nini?
Hawa watu wenye wana fund housing.
Oh.
Okay. Na nini kwa story zingine I think mko mnaniambia huko kwa Wasapere mmeamua kupeleka na war, eh? Kuna news.
Yeah, umse ndio niliona alireact kwa pod yake. Ilikuwa ni kuna beef imekuwa ikibrew between ni Muthoni wa Kiruba and aka Baby Tops, anajitanga Baby Tops, you guy.
Yeah.
Ana date na raya fulani ya Mugithi inaitwa, oh yeah, Waithaka wa Jane, you
Waithaka wa Jane.
Yeah.
guy.
Mko na mapower couple hapa nje na Twitter.
You guy jo.
Yuga ni power couple moja haina wengi.
Eh?
Yeah.
Sibaka hiyo raia ilikuwa dragged kwa beef. Ai ai, unasema nini? Raia siliingizwe ikaambiwa ni struggling musician mwenye amewekwa. Akaeka mratina chini. Mnaniita namna gani? Akatoa zogo.
So explain us kwa sisi wale hatuna tujui Mlima culture.
So now from what I got, kuna huyu MP, nini, women rep wa Murang'a anaitwa Betty Maina.
Yes.
Pia tuko na Betty Maina fan wa show. So yeye amekuwa nini, alikuwa amepeleka maharagwe somewhere huko mashinani, hizo area za Murang'a.
Hizo area za Murang'a.
So nani, watu wa Murang'a, unajua sasa Kameme is big, eh? Mlima, eh? So people watu give feedback for whatever is happening mtaani kwao. Akasema ni aje tuletwe hizi mbosho na hivi kwa zinachemshwa zinachemshwa, no results. So oh, zinamaliza kuni.
Zinamaliza kuni. Complain ilikuwa hatukuwa tunajua. Tulimaliza kuni tukipika.
Yeah.
Zilikuwa hivi basically hizo maragwe walipewa.
Yeah.
Alafu zilikuwa ni za relief. Ni msaada.
Oh.
Hizi msaada watu hupewa. Na yeye alikuwa anaipeana ni kama ni yeye.
So hizo zinakaa ni basi ni zile ziko zinafaa kuplantiwa, eh? Si ndio? Kazi hivi.
Yeah.
Most probably ni za kuplant. Si ndio? Okay.
So in retaliation, of course, they made a joke about it because kuna chenye wao review whatever is happening, eh? Inakuanga ni tea time. So unajua siku hizi watu wakiwa na uhono, kuja nikupe chai.
Yeah.
So of course they joked around it. It's a funny show. Hiyo segment yao. Jamaa fulani anaitwa Gathemba. Oh, nani huyu host Baby Tops
Nika comedian fulani, yeah.
akaita nani wa Kafoso wakamaragwe. Alafu unajua pia Kafoso na nini na Kisapere pia ni clitoris, eh?
Yeah, oh. Yeah.
So however, Betty, of course Betty didn't take that jokingly ama lightly.
Yes.
So of course she went in a rant. She attacked her kwa mtandao. So what she does ni hata kuna wasi wengine, cause unajua siku hizi kuna kuanga na court ya TikTok. Ukifanya kitu kuna watu wanaenda wanakusanya, wanaita live mpaka wana discuss. So mother amekuwa akiintimidate watu, ukimprovoke or anything ama ukiquestion kitu amefanya, Anapigianga msee tuseme pia yake anakupigia, then conference call. So una receive, you don't know she's on the other end. She has insults, she has nini, yeah. Kamekuwa known na hizo styles.
Yeah.
So of course wasee walikuwa wamebambika because ni kama amepata match yake. Yeah, juu sasa nani is just rained insults.
Oh, okay.
That is on Sunday now. Hey guy, umbwa wewe.
Matusi matusi the whole night. Ilienda mpaka asubuhi.
Yeah, gui.
Malaya.
Itina.
Yeah, 'cause alisema alimuita yeye na mamake ni watoto wa nyoka yuka.
Nyoka na kisapere waga?
Nyoka.
Oh, okay.
Ni kama alikuwa anataka kusema mother huyu dem si mpoa. So dem hata hasira mingi yenye alichukulia alisema ni ya madhake anatukanwa. So akaanza go all out, ikaingia mambo ya marriages. Kasemekana huu mother ambaye ni women rep amarikana hiyo raia yenye inawakilisha ni Nyeri ama ni wapi. Hiyo raia ya huko, apparently wife alidedi, so akakuwa accused sababu ya ku murder wife ya raia ndiye amarikana hiyo raia.
Oh, hii ni ile wedding Ruto aliendaga?
Hata Gachagua.
Yeah, nakumbuka hiyo wedding.
Yeah.
Oh, ni hao.
Betty Maina. Betty Maina amemarikana kaa kajama ka I think ndio MP wa Gachagua wa Munyoro.
Okay.
Alafu sasa ikaingia of course kwa sehemu nyeti. Sehemu nyeti ikaingia. Huyo sehemu nyeti sasa waliingiza story za huyu mama ambaye amechaguliwa.
Sehemu nyeti ilikuwa nini tena?
Hizi ni ma allegations tu kwa mitandao ya kwamba yeye amepitia through upini. So unajua mademu wa Kikuyu kuna wale ambao especially wale wa kitambo, wale wazee, si his generation, walikuwa wanapitia through kisu kama wanaume. So unajua hawa mama walikuwa hiyo time walikuwa na believe ni kawa na ndio walikuwa wanaona raya zao wao. Ndio walikuwa wanaambia raya, unajua pia mimi nimetairi kama we. So ndio hiyo story ikakuwa hivyo, ikakuwa
So nani alikuwa anajisifuatiana kinembe?
sio mother mwenye amemarika.
Betty Maina.
Huyu mwingine naye si unajua anaitwa Poko Jaja Marika, ako na musician. So wale walikuwa wanatoleana hizo.
Yeah.
Walikuwa wanatoleana za ovyo.
Ige imekuwa ni catfight ingine wazimu yu.
Ni catfight moja alafu sasa unajua wamadha wa Sapere manze wanapenda vako kaa hizo jo.
Ingia najua.
Kuna wale walikuwa wanaongeza kuni kuongeza kwanza kwa TikTok. Because sasa unajua huyu akichochwa, si unajua vile siku hizi kuko, huyu alikuwa anaandika kwa akaunti yake, huyu anaandika kwa akaunti ya.
Yes.
But sasa kwa hiyo comments ni ule peke yake ndiye ametagiwa kuja huku, yeye pia anaweka reply kwa
Anakimbia hiyo side.
Eh. Cause kile nashindwa ni kosa kinembe si sifa. Yeah.
You guys unajua kwa madhaka wa ocha ni sifa.
Aija, kukosa kinembe jo zi bana. Hii utaendesha gari mpaka asubuhi na gari haigurumi. Uko chiki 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 chiki.
Sasa you guys unajaribu unachomea huyo MP ama nini?
Yeah.
You guys, you
Chiki chiki.
Kama allegedly ndivyo kuko na anajigamba na hiyo sekta, then I don't think ni kitu si kitu ya kuiga.
Eh, jo hiyo ni
Lakini mi kulingana na vile naimezea, wacha niseme ukweli kuhusu hiyo, because mi nilikuwa nasikia akina madha wakibonga na Kisapere nikiwa mtoi, because akina madha ndio wale sasa generation zilipitianga hizo mavitu, walikuwa wanatoanga zile za mimi mwanaume hawezi niambia mimi ni kama yeye, sisi wote tumetairi.
Yeah. Eh, you guy.
Oh.
Ilikuwa ni serious. So madha akikutolea hizo, kama ukijua kanaenda kutembea mkono ki Tyson Blow.
Yeah.
Si ati ni mchezo, walikuwa wanachochana hivyo. Wamadha wa hizo generation za boomers. Walikuwa wanatoa zile za hata mimi nilipitia kule ulipitia, kwa hivyo usinitolee za ovyo.
Okay.
So I think hiyo story ikitokea ilikuwa ni ya kuoneshana hakuna kitu unaweza nidu.
Yeah. Yeah, kuzime nikumbusha vile tu nilisema jo, ukienda kwa Nation Africa ilikuwa ni Pomp and Color as Ruto, Gachagua, Grace MP Wamumbi and Betty Dowry ceremony. Yeah, akina nani Gachagua aliendaga went.
Anaitwa Betty Maina huyo.
Yeah, zile siku when everything was going right kwa
Wamumbi ndio MP.
Okay.
hiyo the other marriage ya Gachagua.
Oh. So hiyo sasa ndio ilikuwa ni kama huu wife mwenye alikuwa amekuwa married na huu MP had passed.
Yes.
So ni kama second wife. Okay.
Oh, okay.
Ni second wife. Si unajua wamadha wakitukanana, hizo story lazima.
You guys go all iko nini you guys.
Hizo story za kuoana nini? Yaani story mingi, eh?
Hey, but hii jo Hiyo story mi bado nimestick tu na kinembe.
Mm.
Kwa sasa huyu siwezi mtrust na mtoi wake. Anaweza peleka mtoi wake atolewe kinembe jo.
Mm. Ah, lakini sidhani kama hizi generation.
Najua bado anaweza kuwa ana believe hizo stories za FGM.
Ah, sidhani kama kuna you guy unajua majenzi wa sahii, sidhani kama kuna dem msapere anaweza pelekwa hizo stuff sahii unless ni machine nani kabisa, because unajua kwa mademu wa kisapere pia alikuwa anapelekwa akiwa matini.
Juu kama nafikiria ni sifa.
Unajua tini ni mtu ashakuwa mature 16 17, atalia z wasai atalia z ataepata home. So hizo generation za kitambo ndo walikuwa wanafanya hivyo. I think hata hiyo topic ilikam because pia si mademu wa young, ni watu walikuwa hizo.
Okay, damn. So radio presenter na nini yenyewe inakuonyeshaga vile Kenya is such a huge country. 'Cause unajua ni story iko kwa mlima. Kwa sisi wale hatuko kwa mlima. Hiyo ni story hatujui.
Hey, you guy ni historia. Ni historia hata nani wanaingililia kati you guy.
Ah, lakini enda ucheki Obina. Obina pia aliiguzia.
Yeah.
Obina, I think huyo dem atatokea kwa Obina because niliona wakibonga kwa simu.
Oh.
Obina alikuwa forced kumvutia waya because mafans wanasema hey, mafans wake si unajua wale madem wanasema tunataka hii pia chai pale katika show yake. So nikaona kwa video alidungia huo presenter wa Kameme.
Alidungia nani katikati ya wawili?
Huo presenter I think alimwambia atatokea. So ndaenda niangalia kama alitokea amefanya hiyo interview because inaweza ikakuwa fiti. Unajua ma presenter wengi wa Kisapere wamekuwa politician. Na hivyo you guy. Inakuwa ni serious. Ukijulikana huko kama presenter, Karungo Wadhango alikuwa presenter, Muthoni Kathoni wa Muchomba alikuwa, Sabina Chege alikuwa, as in wengi sana wametoboa.
Sabina Chege, najua.
So I think huyu pia anaogopa ogopa, anaona nikaa hii huyu dem anaweza kuwa.
Alafu huwa kanini cause pia kona huge following, eh?
Oh.
Oh, influence pia how politics ita nini.
Ah.
Okay.
Alafu huyo dem bado anaendaga kwa mtaa, anaendaga kwa rally na pulling power yake.
Hizo rallies.
Unajua mimi nishachi, hebu mfollow kwa Facebook. Pulling power ya huyu dem presenter huwezi compare na huyu MP. As in huyo dem ako ma area zingine waga anatokea kwa hizo marali mahali kama nini raya kata ukumi zinatokea.
Oh, ni bigger.
Waga na pulling power moja big mbaya.
Oh, 'cause hapo sasa hizo conversations za Central kama hizo ingekuwa sijai enda kulima Central, ingekuwa tu niko pale uko na kina. Alafu namwambia mimi niko na kijana. Niko tayari kulima. Oh, yeah, okay. Mi sijaijuaga hiyo ni sifa, but okay. Tukitoka hapo cha basi tuende Ujakani. Ujakani kulikuwa na hii beaten to submission. Orengo leads team to State House jo. So kuna vile Orengo jo alienda kutafuta maendeleo State House, eh?
Okay.
And mpaka Nation. Sasa Nation ndo alikuwa ameandika hii beaten to submission. Alafu Orengo akabaki amewaandikia jo, this is mischievous. Jo. So mnachikiaje history ya Orengo?
Orengo si alikuwa against government, ameenda State House kudu nini ama ni propaganda?
Si ndio ati wameenda kunini kutafuta maendeleo.
Alikuwa ameenda kweli ama ni propaganda?
Alienda.
Oh.
Yeye ndiye alilead delegation. So si nakwambia vile Nation waliandika hivyo, this is absolutely mischievous. Hivyo ndio kitu Orengo alisema. So mnachekeaje kwenda State House?
But no, mi naona ni kama he didn't feel like amepata nini, akona a lot of say kwa hii broad based, cause unajua yeye anajichukua kama a core principle.
Yes.
Ile sisi ndio kwanza yeye ndiye alikuwa anakanikani yeye advocate kwa hiyo the whole, yeye ndio alikuwa in charge hizo madrafting na nini wakiwa na Wetangula. So maybe ukiona akilia sana na akiwa defiant na saa hii ameitwa, ni kama tu everything ina fall to his plan.
Nika kitu mtu wangu. Mtu kama Orengo hawezi enda State House hivyo. Hawezi enda State House hivyo. Na Orengo ndio wakili wa ODM. Hawezi.
But kuna ile time ilikuwa inasemekana ati alianza kuthreateniwa na impeachment. I think maybe iliwork. Kuna wajaka walikuwa tunadili kutoa huu mtu. Tuko ndani ya serikali na yeye anaongea ni kama tuko nje. Tuko ndani ya serikali. So I think hiyo in the process walimtishia.
Walimtishia mpaka aka
I think ndio akaamua kunini, because hii kitu mufaindikiaga upumbavu sana. Hiyo story ati lazima muende State House mkisrasa alafu ndio mpatiwe development. Inafaa kuwa tuko Kenya. Hii ni do ya Kenya.
Juu hata before that sikuna Kamba leaders walikuwa wameenda State House.
Yeah, walikuwa wameenda.
Before that sijui kuna sijui nini. So siku hizi ni kama sijui hizi side shows, kumekuwa na hizo side shows at sijui the whole e community.
Masai alikuwa Masai iliwa meet Narok, I think.
Kuna time Meru community ilikuwa hiyo area. Yeah, nani ana feel akiita nini leaders wa certain tribe, ni kama ana try kuwoo the region.
Yeah.
So mimi si understand hesabu zake.
'Cause unajua saa hii chenye tunaona sisi tuko huko nje, sisi netizens, eh? Unajua tu just a group of hungry individuals. Unajua hiyo place inakaanga tu nini, eh? Charity safety kama Omo Pickable.
Si tushaona watu wakitoka mabahasha.
Unaweza toka na bahasha ama box. So ukienda huko unajua tu ni tumbo imekupele.
Hata raya kaa mimi nikiingia huko hata nisipopewa ka kitu lazima nitoke na bahasha ndio msione ni kama mimi niko mchache. Hata kama itakuwa tu na t-shirt.
Unakaa hapo umenini?
Sababu unaona ukiingia huko Wakenya tayari unaona kama sisi tushasema alijengwa ka kitu. Wakenya wote watasema ulienda kupewa pesa. Kwa hivyo kama Orengo ameamua, because nilisikia Oburu akisema, si Oburu ndio senator wa hiyo area yake bado Siaya, akisema ati Orengo needs to come aseme vile anataka, aache kuchapa serikali sana.
Yeah, toe the line.
So I think eventually alienda vile Oburu alikuwa anamshow.
Okay. 'Cause pia kulikuwa na tukistick na Wajaka, kwani drama in court, a suspect in Kasipul MP murder case threatens to kill prosecutor.
Yeah.
Jo, sikizeni jo hii raya jo. Raya inaitwa Abel Ochieng Kalo, a Lake Basin Development Authority board member and prominent UDA official, is currently in custody in connection with the murder of Kasipul MP Charles Were. Yeah, hii raya ilikuwa prosecutor, mimi usiponiachilia nitaua wewe. Mi siwezi kuachilia, nakwambia urudi kwa.
Yeah. You get.
Alafu ati ilisema mbele ya judge, mpaka judge alishtuka jo.
Oh, alisema kotini ndani?
Yeah. Si ndio? Sasa ndio judge akainua the gavel akasema no bail, no bond.
Akaweka nyundo chini. Akachapisha nyundo.
Yeah, alichapishwa nyundo akaambiwa rudi ndani.
You can, hiyo ni impunity ya aina gani kuambia judge kitu kama?
Hata ndio nashindwa jo. Ile threaten prosecutor mbele ya judge.
Unajua huyo msee ana risk. Wa, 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 wa. Huyo katamnukia. Unajua saa haiwezi toka cell.
So now unajua yeah, 'cause sahii inakaa ni kama you're premeditating whatever your actions.
Saa haiwezi toka cell.
You are brought in for murder.
And then unasema
And then unasema you're going to commit murder. So iko like okay, sasa wewe hata kama tulikupelekwa maybe psychiatric evaluation, sahii washaanza kuconnect the dots, wakaona maybe wewe you are key.
Hata hiyo psychiatric. Hata hiyo psychiatric. Kabla uconvince makarao, unajua makarao pia huogopa wafungwa. Makarao wanaelewa mada ni kusema nini. Wanaelewa ukiwa umehukumiwa mada, akili yako ikuangi 100, unaweza snap hata unaweza attack mtu.
Lazima upelekwe nini?
That's why hata majuu unaonanga hata mdomo saa zingine unapata mtu amefungwa.
Yeah, ile Hannibal Lecter.
Unaweza pata raia imekubite na lenga jo.
Ama haga.
Ama aga.
Uge inakubite na linga ukifanya nini? Pia
Unasema?
you guy, what are you telling us?
You guys raya unaweza pata imekurukia jo. Hata hizo raya unasikiaga magistrate amesema sasa wewe itabidi ufikishwe Mathare kabla tujue mambo yako. Raya inasema siendi Mathare because unajua pia huko unaweza fika upigwe injection ama madoki waseme ubaki hizo area. So watu kama hao once umesema kitu kama hiyo, you guy, na kesi yako ni mada, wewe utakuja kutoka cell mpaka ile siku
Sasa unajua yani ubaya sasa ilikatia wase wengine because walikuwa 3 suspects, wote waliambiwa remain in custody sasa.
hawawezi toka.
So sasa na ni raya moja imethreaten. Mimi unajua hapo, you get hapo ni za snitch.
Hawawezi toka.
Niko your honor, as you can see I'm not a murderer, this one is the murderer. Huyu ndiye alilipua.
I ain't no killer all the murder suspect.
Yeah, huyu ndiye alilipua.
Here I
Cause pia kulikuwa na story jana ile nilicheki, still hizo za ujakani. Ilikuwa one of the dudes walikuwa wameshikwa, bodyguard, eh? Bodyguard jo ameturn state witness. Unajua hivyo?
Amekuwa state witness.
Yeah.
Bodyguard wa Ng'ondo were.
Yes. Bodyguard jo ni state witness.
You guy.
Iko tu pale.
Anataka kusema nani alimjenga? Si bodyguard ndiye alikuwa ameenda kwa M-Pesa ama? Ni yeye, ni yeye ndiye alikuwa ameenda kwa M-Pesa.
Yes, but I think wako kuna more than
Sira ya bodaboda ilikuwa kwa bodaboda.
Huh?
one bodyguard. Yeah.
Oh, si yule alikuwa ameenda kwa Mchwa?
Si nakwambia kuna more than one. Sasa sijui ni mgani. But kuna hivyo like kuna moja. Yeah, ilikuwa ni MP Were's driver turned witness as DPP approves murder charges against bodyguard and others. Oh, ni driver. Driver jo ndio witness jo. Yeah.
Oh, driver ndio witness.
Yeah, jo.
I think wao watapeana kupeana.
So
Ukiona raia zimeanza kuwa hivyo, jua au mabodyguard walikuwa kitia nyuma, kuna mmoja ama wote watafungwa.
Yeah.
Because unajua hapo ndio dere anasemanga, mimi nilisikia conversation nikasema wacha niendeshe tu.
Mimi ni drive.
Mimi ni driver. Sitaki maneno.
You guy unajua ile raia uruka ile pande
Yeah.
Eh.
inawarukanga, inatoaga stories zingine because si unajua mtu waga anaaminika 100%.
Mm. Mm.
So ndio ukisema huyu alijaribu kunipatia hiyo bunduki ya kuua Ong'ondo nikamwambia sitaki.
Yeah.
Huyo atawapeana, huyo ataimba, ataimba kuimba.
Mm.
So ilikuwa ni kulikuwa pia na hii story ya three of the suspects, William Imoli alias Imo, Edwin Oduor Odhiambo alias Machwani. Sikia hiyo Raila inaitwa Machwani. Alafu Abel Ochieng alias Dave Kalo will appear before the nini.
Mm. Mm.
So hii raya Abel Ochieng ndio imeingiza wase wote hii noma yote.
Mm.
So anaenda kulala kwa remand juu ya hii raya.
Mm.
Mm.
Yeah, but driver aliturn state witness jo.
Mm.
Ah, huyu ameachiliwa sasa.
Yeah. Hiyo nakunga ile ngoma.
I think ni vile hii raya iliturn state witness, eh.
Mm.
Hii raya inajua ni kama naenda kuumia peke yangu.
Eh.
You guy.
Eh. Na unajua huyu anafaa kuwa protection.
Unajua Abel,
Huyo state witness anafaa kuwa
Abel aliona mimi ndio sacrificial lamb hapa.
Eh. Juu unajua shida driver akiwa witness, unajua huyu jamaa aliuliwa sababu gari ilisimama pale mochari.
Yeah.
Eh.
So anaweza hata ageuza noma aseme mimi niliwekewa bunduki kwa kinyume ya kichwa nikaambiwa simama hapo ama tukumalize.
Mm.
Eh.
Mm.
Because dere anaweza blame mbona ulisimamisha gari.
Mm.
Yeah, but Ong'ondo Were, hii kesi ya hii raya by time inaisha jo.
Mm, mm,
Mm.
But vile susemanga Ong'ondo Were endelea kulala mahali pabaya peponi. Yes, and yeah, a few other things hapa. Sijui tubonge juu ya nini jo.
mm.
Kulikuwa na hii story ya Ghanaian pastor attempts to change water to wine but didn't succeed. Hii raya jo ilitisha villagers a lot of gallons za maji jo.
Mhm.
Ilikuwa pale jo ikiziombea jo.
Mm.
Alafu unajua vile muambiaga raya, muambiaga raya zina jam na mimi.
Eh?
Nimeanga prayer is one of the most useless human inventions.
Mm,
Mhm.
Hii raya jo iliomba jo na hakuna kitu iliturn into nini.
mm,
Mm.
But sasa utapata iko nyinyi hamna imani. Unajua mi nikikaa niziombea alafu ikatae ni za turn.
mm.
Eh.
Niko Yesu ameniambia hamna imani. Hamna imani, umesema pombe ni mbaya.
At least ni try. Sikuna zile nini raya za place ulikuwa una stay Bangu.
Eh? Wapi hapo? Mm,
Si walikuwa kanaitwa tu concussion twa nini?
mm,
Zile raya zilikuwa zina make illicit brew.
mm. Yeah.
Eh.
Mm,
Kama if kama nakuja kuweka ministry kama hiyo nakuja na uto tupakiti.
mm, mm.
Eh.
Unai drop nini?
Unaidrop hapo.
Kwa maji.
Mm.
Mm. Inaweza
Unakuja tu na chang'aa tu.
mm?
Ama cham.
Half of that shit ni chang'aa.
Mm.
Eh, unajua cham konk you guy.
Mm. Konk kabisa. Then unasema mwenye alikuwa ametoa ushuhuda alikuwa mlevi kabla kuokoka akuja confirm.
Unaweka. Eh.
Yeye anakuja anapiga glass moja, anambia kunywa tu mpaka ulewe, ulikuwa mlevi.
You're gonna become the charming prince.
Eh.
Yeah, jo. So
Eh.
ndio nashindwa jo. So Israel try kuomba, haikuturn, iko try kuturn water into wine.
Eh.
That's like such a bad experiment. Of course that didn't work out.
Mm.
But I think tukimalizia tumalizie na masai za states.
Mm.
Vile tumetoka kubonga juu ya state witness. 50 Cent, kuna vile ameambia Trump asi pardon Diddy.
Mhm.
Acheki. So mnachekiaje? Unaona kuna time Diddy alikuwa anataka kupeleka 50 Cent shopping jo. Unajua shopping ya nani? Shopping ya Diddy haikuwagi ni free.
Mm.
Ya lazima uchore saba afterwards.
Eh.
So ira yako imekula moto na huyo msee mpaka wa leo.
Mm.
Yeah.
Waga ina believe ingeondolewa haga.
Ati?
50 waga 50 waga na believe
Oh, Choni alikuwa anataka
Zi
raia ilikuwa.
kupelekwa shopping.
hakwenda, alikataa kuelewa.
Oh, hakuendaga.
Alisema tu hiyo raia nimwambia ati when am I taking you shopping?
Oh.
Mm.
When am I taking you shopping?
Mm. Candy shop.
Yeah. You guy raia alisema zi.
You guy. Eh.
Alafu najua 50 anakaa kona mabullet tu huko kwa haga.
Guy. Eh.
Ya hizo ndio nani alizafurahia jo.
Si ndio jo?
Eh.
Eh.
Yeah.
Ah, eh.
Unajua nani unajua maybe nani Diddy alikuwa na cruise kwa maybe Maybach yake akisikiza tu lyrics za 50.
Mm, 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 mm.
Take it to the candy shop. I let you lick the lollipop.
Yeah. Alafu hiyo raia ilikuwa na nini?
How do you want it?
Yeah.
Eh, eh, eh.
Hiyo raia pia ilikuwa na ngoma fulani tu window shopper.
Mm.
Yeah, 'cause ya window shopper.
The shop,
Shaba, na, na, na,
Yeah.
Meremi,
na, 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 na.
Yeah.
Adikaloa.
Ah.
Yeah.
So maybe.
Sasa inaka Diddy alikuwa anamwambia you can't be a window shopper with me.
Oh, eh, eh.
Let me take you shopping.
Ah, hiyo ni madharau. Kupeleka 50 shopping ni madharau. Unajua 50 ni mtu ako na doo yake.
Mm,
Yeah.
Eh?
Hiyo ni serious jo.
Mm.
Kuzia pia nikumbusha majuzi kulikuwa na raia fulani inaitwa David Kimuti, anakuwaga based China.
mm, mm,
Kwa sema vile washafikaga China juu, alafu kuna Mchinese ali offer kuwapatia accommodation jo.
Mm.
Rai nasema jo ilienda ikavua shati jo, Mchinese ashairukia.
Mm.
Kama chura.
Iko nini?
Lirukiwa kaa chura.
Jo.
You guy, kumbe wachingu pia hawataki ujinga.
You guys na sahiyo ni lunch. You guys unajua China inakuwaga serious. Unajua kuna 40 million more men
Eh.
Eh, aha.
than women.
Mm.
At some point ilikuwa 50. Saizi ni 40 because at least wameanza kuachilia waanze kuzaazaa.
Mm.
40 million more men than women.
Mm.
Because ile kitu kuna happen hiyo one child policy.
Mm.
Walikuwa wanafanya, ilikuwa inafanya watu wazai. So sasa ni serious tu. Rai ikiona rasa yako jo iko tu shimo ni shimo.
Mm. Mm.
Mm. Yeah.
Kwa hivyo huyu mzee wa SA akienda China, huyu wa squat master kanaweza mnukia huyu anakuanga na haga.
Huyo anaweza anza baki ameshangaa. But so ndio hiyo ndio kitu ina happen tu. Sasa mnaonaje 50 Cent anafaa kuwa gangster? Why is a gangster snitching? Because pia nilicheki nani pia alisnitch, eh?
Nani?
Kid Cudi.
Mm.
Kid Cudi jo alienda.
Kid Cudi, Kid Cudi, Kid Cudi.
Kid Cudi jo alisema guy.
Rael ilichukua tu Bible jo ikasema jo.
Oh, Kid Cudi alichukua Bible hii guy.
Alisema tu hivyo, I'll testify ya honor.
Ah.
Gana jo kwanza hii ni za kwa serious.
Eh.
Mmoja wenyu akuwe na ujinga.
Eh.
Eh,
Hii, mmoja wenyu akuwe ujinga alafu ni kuwe state witness.
eh,
Eh.
Amniza jam.
eh.
Eh.
Kwa sababu tu ni kwamba bring the Bible.